Love, love, love me again. Love me again, nipende tena mpenzi, moyo wangu walia usiku na mchana, usiniache gizani, bado
Kwa sasa mambo ni matamu kinoma noma. Winnie kashakubali, yupo tayari kuweza kuolewa na King, na King yupo tayari kwa sasa, moyo wake umenyoka kabisa, anahitaji kuweza kumfanya Winnie aweze kuwa mke wake. Sasa hapo balaa ni noma noma, manake ni kwamba kwa upande mzima wa Mr. John pamoja na King pia wameweza kusuluhisha mambo yao, lakini changamoto kubwa ilipo ni kule nyumbani kwa Suzi ambapo kwa sasa yupo mama mdogo wake. Hapo ndipo balaa zito lililopo kule. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kama mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi usisite kuungana na sisi, hasa kubonyeza neno subscribe, lakini pia kudondosha maoni yako kwa upande wako binafsi. Basi huu ni uchambuzi kwa kina na hii ni Bongo Movie Network. Nichukue nafasi nikualike tuweze kuangazia uchambuzi tukipitia matukio kadhaa, lakini pia nikikufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Lakini pia nikupafahamishe kwamba tamthilia hii inakwenda kufika mwisho, yani ipo katika hatua za mwisho mwisho kulingana na dalili hizi jinsi zilivyo. Bila shaka na imani unaelewa na unaona kabisa kwamba tunaelekea katika hatua za mwisho mwisho. Basi dondosha maoni yako hapo chini, tunazidi kukusanya maoni kwamba kwa upande wako binafsi, je, unatamani iweze kuletwa season 2 au iendelee hii hii? Ni kipi hasa kwa upande wako ambacho unachokiona kwamba ni sahihi kiweze kufanyika? Dondosha maoni yako hapo chini, halafu kisha dondosha maoni yako hapo chini, halafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vipo vinavyozidi kuendelea hasa, lakini pia kwa mzee Tanu ameweza kuongea na mwanaye waweze kuyaweka sawa mambo, lakini pia kama unavyojua hali au kakipindi kalikopita kamekuwa ni kakipindi kagumu sana, ambako kiufupi ukijaribu kufikiria ni balaa zito sana. Sasa tuachane na hayo, tuje kwa upande mzima wa John pamoja na King. John pamoja na King kwa sasa wameweza kukubaliana na wanaona ni kwamba ni vyema waweze kuanza maisha mapya, waweze kuona namna gani hasa atakaofikiria ili kusudi kuweza kuona ni namna gani hasa kwa sasa ambapo kujaribu kuangalia kwa mazingira hayo, basi wanaona ni vyema waweze kufikiria na kuweza kuanza upya maisha yao yaweze kuanza upya kabisa, watoe bifu na waishi pamoja. Hii ikiwa ni mwanzo mzuri sana wa maisha na mwenendo mzuri sana kwa mazingira hayo, basi inaashiria wazi kwamba kila kitu kinakwenda kukaa sawa hivi punde. Kwa hivyo mambo ni matamu kinoma noma. Sasa wamejadiliana hapo, lakini pia tukapata nafasi pia ya kuweza kuona mazungumzo kati ya Sandra pamoja na mamake huyu mamake ndugu yake na mdogo wake na mama yake ambaye amekuja hapo kuweza kuwatembelea. Sasa kitu cha kipekee ni kwamba kwa upande mzima wa Sandra, kwa upande mzima wa King wa Suzy, bado kuna namna anampa wasiwasi mkubwa sana huyu mama wa watu, kwa sababu ni kwamba anasema kwamba amewasiliana naye, lakini bado anatia wasiwasi kwamba kawasiliana naye kivipi, yuko wapi, kuna nini kinachoendelea, kwa nini yupo kimya. Ndugu wanataka kujua hasa ni nini kinachoendelea, lakini kama unavyojua ni kwamba hakuna siri. Huwa tunasema kwamba ni jambo, ni swala la muda. Muda ndio utakaoamua ni kipi hasa kiweze kujiri au lipi hasa liweze kutokea huko mbeleni. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia kwa mazingira hayo, hii inaashiria wazi kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa hapo. Lazima tu mwisho wa siku kila kitu kitaweza kuwekwa wazi na kuweza kufahamika hadharani. Kwa hivyo hiki wanachokifanya hawawezi kutoboa kamwe kulingana na mazingira hayo, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa namna moja au nyingine na kwa mazingira hayo, basi hii inaashiria wazi kwamba ni ngumu sana kuweza kutoboa. Kwa hivyo lazima tu sasa, katika hatua zinazofuata, lazima tu maswali mengi na nini yataibuka, kitu ambacho kitapelekea kuwepo na sintofahamu. Mwisho wa siku aweze kulaizi na kuona namna gani hasa atakavyofikiria hasa kuweza kuanza sasa taratibu wa kuweza kufuatilia, lakini pia uchunguzi uweze kufanyika, simu za mwisho na nini, kama kuna mawasiliano, kama simu zake zinapatikana, it means that kuna sehemu alipo. Kwa hivyo inabidi mawasiliano yaweze kutafutwa, aweze kupatikana, kitu ambacho Kwa upande mzima wa Suzi kitakwenda kumletea matatizo makubwa sana, na hataamini hilo swala jinsi ambavyo itakavyokuja kuibuka na kuweza kuwa zito kinoma noma. Kwa hivyo tuendelee kuenjoy na kufurahia. Cha msingi tuhakikishe unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Sasa kwa upande mzima wa moja kwa moja, kwa upande mzima wa moja kwa moja wa tuje katika upande mzima wa Winnie pamoja na huyo ambaye ni King. Kwa sasa wao wameamua sasa, na ameweza kumvalisha pete rasmi kwamba waweze kuanza maisha yao mapya, yani waweze kuona namna gani hasa watakavyoanza sasa maisha mapya, kwa sababu ukijaribu angalia kwamba upendo wao umekuja tu from nowhere, yani umekuja upendo fulani hivi ambao kufikiria ilikuwa ni ngumu sana, na huu upendo umekuja moja kwa moja kutokana na huyo ambaye ni Winnie, yeye ndiye ambaye aliyependa pale na akaona ni vyema aweze kueleza hisia zake rasmi kwa upande wake, kwamba kama anaweza kuona namna gani hasa atakavyofanya. Lakini kwa mazingira hayo, hii inaashiria wazi kuna kitu cha kipekee ambacho kipo na kinachokwenda kujiri, lakini pia mambo ni mazito kinoma noma. Kitu cha msingi tuendelee kuenjoy na kufurahia. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno sasa. Sasa katika hatua inayofuata, pata nafasi pia kuweza kuona hasa kwa upande mzima wa Naomi, harakati zake na nini mipango yake, lakini kama nilivyokujuza tu kwa hatua za mwisho mwisho, yani tamthilia inakwenda kutamatika. Kitu cha msingi tu kama nilivyokujuza, hakikisha unatuambia kwenye comment kwamba kwa upande wako binafsi ni kipi hasa ambacho unachokiona kinafaa kiweze kufanyika, yani ni lipi ambalo kwa upande wako unaliona kwamba kama likifanyika basi linaweza likawa ni sawa zaidi. Dondosha maoni yako hapo chini kama unahitaji tamthilia hii iweze kuletwa mpya au iweze kuletwa season 2, tuambie kwenye comment, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini. Kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, kutane muda saa mwingine. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Suzi anamuuliza mamdogo wake kama ameshakwisha kulima, lakini hajui kama hiyo ndiyo njia ambayo anazidi kumpa wasiwasi na kumwongezea ujasiri wa kuweza kufikiria pia kwamba je, kwa nini huyu kakazania kwamba kulima kulima, kuna nini ambacho kipo nyuma pazia? Basi hicho ndicho ambacho kinachokwenda kujili, na muda sasa ule wa Suzi kuweza kuumbuka hatimaye umefika, hatimaye umefika. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, basi moja kwa moja niweze kualika tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, niweze kujuza yale ambayo unahitaji kuweza kuyafahamu zaidi na zaidi. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike tuweze kuangazia uchambuzi, niweze kufahamisha mambo mengi kadha kadha ambayo yanakwenda kujiri katika hatua inayofuata. Basi moja kwa moja, asante na karibu. Sasa kabla sijazungumzia kuhusiana na kile ambacho mama mdogo wake na Suzi anachokwenda kukifanya hapo, kwa sababu anahitaji kuweza kupalilia, lakini ni wakati ambao tunafahamu kabisa kwamba katika maeneo hayo hayo kwa nyuma kidogo ni sehemu ambapo amemchimbia, alimzika moja kwa moja mama yake na Suzi ambaye ni Abigail, aliweza kumzika maeneo hayo hayo. Sasa anapata wasiwasi mkubwa sana kwamba kama ikitokea huyo mdogo wake akaja akafukua hapo. Sasa mdogo wake huyu pia ni mtu mzima, kwa hivyo kuna namna ambavyo anafikiria pia. Tunasema kuna ile katika falsafa kuna baadhi ya maswali ambayo kila mtu huwa anajiuliza kwamba kwa nini huyu, kwa nini huyu. Tunaita hii ni critical thinking, kwamba anakuwa na uwezo mtu wa kujiuliza maswali kwamba kwa nini huyu ananikatalia hiki, kwa nini huyu amekazania hiki. Basi hicho ndicho kitu pekee ambacho kipo na ambacho kiufupi kinazidi kuleta wasiwasi mkubwa sana na kitamfanya huyo ambaye ni mdogo wake na Suzi apate mawazo na kuanza kufikiria namna gani hasa kuna namna gani ya kuweza kufukua. Kwa hivyo moja kwa moja kwa upande wa Suzi hivyo anakwenda kupitia wakati mgumu sana ambao kiufupi sijui itakuwaje, yani ni muda wa kuumbuka sasa kwa upande mzima wa Suzi. Sasa tukiachana hao ni kwamba kwa sasa mambo ni moto kweli kweli. Tulipata nafasi ya kuweza kumuona Zumba moja kwa moja akipata wasaa kuweza kufanya maajabu yake. Tumeona Suza ambaye ni Naomi alikuwa ameenda. Sasa kiufupi ni kwamba alikuwa amejipeleka machinjioni kwa sababu kilichomkuta kule hakutegemea kabisa. Amevutwa akapelekwa chumbani kwa nguvu na gari lake lote, ujanja wake wote ukamuishia. Basi alijua akienda pale na mbwembwe zote za magari na nini, huenda akamkomesha sana. Na hii ipo, kuna wanawake ambao unakuta anaenda kwa maex zao kwa lengo zima la kuweza kuwakomesha wasiwatafute, lakini akishaenda huko basi anavutwa tu, anapelekwa pelekwa ndani tu kirahisi rahisi, mwisho wa siku apigi hata kelele yoyote. Mwisho wa siku akishapelekwa ndani, lote lile linakuja kutokea. Hii yote inakuwa ni kwa sababu ya ile ukaribu na mazingira ambayo yaliyopo. Sasa tunaambiwa ni kwamba Zumba ndiye aliyesababisha hadi Naomi akasoma, akampambania, akakuwa hapo, yani kwa asilimia kubwa akatumia pesa zake zote. Sasa Naomi anasema pesa sio issue, kwamba nakupa kitu chochote ambacho unachokitaka. Kama ni pesa unazihitaji basi usiwaze, mimi nitakupatia. Lakini Zumba anasema kwamba hapana, nahitaji heshima yangu. Heshima yangu ni ipi? Basi ndio ile akapelekwa chumbani. Anasema kwamba ataendelea hivyo hivyo hadi pale ambapo kwa upande wake binafsi ataona ni sahihi au ni mwisho. Basi hili ni balaa zito kinoma noma. Sasa wakati hawa yanajiri kwa sasa, Naomi mambo ni moto, lakini pia tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa King anaenjoy kule. Sasa tuje katika segment hii hapa ambapo tumepata nafasi ya kuweza kuona kwa sasa, ambapo ukijaribu kuangalia kwa mazingira haya kwa upande mzima wa Mzee Tanu, ni wakati ambao pia baada ya kuwa Naomi ametoka pale, hapa nakuja kwa Mzee Tanu. Baada ya kuwa Naomi ametoka pale kidogo aliachiwa love bite, aling'atwa shingoni. Kwa hivyo baada ya kwenda nyumbani basi ikawa ndo hivyo tena, kamkuta kule Suzi. Suzi naye kama unavyojua ni mtu ambaye huwa anaotea otea baadhi ya moment. Kwa hivyo hiyo ni moment ambayo pia amejaribu kuiotea, akame ameinasa kwa kutumia yeye mwenyewe anavyojua. Na hizi moment huwa akizipata huwa anazitumia kwa kama advantage kuweza kuhakikisha kwamba pindi ambapo anatumia hizo basi anazitumia kwa faida. Kwa hivyo hapo pia lengo zima ni kuweza kuanza kufuatilia kwamba ni mwanamume gani ili kusudi aweze kumkomesha moja kwa moja, kitu ambacho ni balaa zito. Kwa hivyo Naomi kaenda chooni, kajifikiria sana, kaona wazo aondoke hapo aweze kuelekea Kwa rafiki yake aweze kulala huko huko. Hii ikiwa ni kuepusha pia na kama mzee Tanu akitaka mambo ya mapenzi pia akitaka basi iweze kuwa ngumu sana, kwa sababu inawezekana ni ngumu sana. Kumbuka katoka kufanya huko, ujaribu kuangalia sometime huwa inafahamika sana. Kama ni mke wako ambaye unamfahamu na kama ametoka kufanya, basi lazima utamjua tu na lazima utamfahamu tu kwanza namna atakavyokuwa amechoka, jinsi ambavyo panakuwa pamekauka, yani inakuwa ni balaa zito kinoma noma. Hatujaoa lakini tuna experience, kwa hivyo moja kwa moja tunakuwa tuna ujuzi ambao tunafahamu hayo mambo. Kwa hivyo kaona ni vyema aweze kuchoropoka mapema kabisa, aweze kukimbia kwa rafiki yake ili kuepuka timbwili la usiku kama ikitokea akahitajika au lolote lile mzee Tanu akalihitaji. Kwa hivyo kaondoka huko. Sasa tupate wasaa pia kuweza kuona namna gani hasa katika issue nzima ya sasa. Tuje katika upande mzima wa mzee Tanu. Mzee Tanu kwa asilimia kubwa kwa sasa ni kama anasikilizia tu, kuna mchongo anausikilizia. Yani maisha yake kwa sasa kaamua kuyaacha tu kinamna fulani hivi, ambao kwa upande wake binafsi anaona atulie tu, asiwe na mambo mengi, kwa sababu ni kama kwa asilimia kubwa hana imani kabisa na Naomi kwa mazingira haya ambayo yaliyopo, hana imani na Naomi. Sasa tukija hapo, maana yake ni kwamba kuna namna wanaweza wakaachana na Zumba kwa sasa, ambapo ameamua na amesema kwa sasa ataendeleza huu mpango huu kuweza kuona namna gani hasa ataendelea kufuatilia ili kusudi kuona au yani malengo yake pia yanaweza kutimia, hasa kuweza kumpata Naomi. Kumbuka Naomi anampenda Zumba, ile kwamba kulingana na moment ambazo amewahi kuzifanya. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa inakuwa ni vigumu sana kumkatalia baadhi ya vitu, ndio maana aliamua hadi kwenda kumtafuta moja kwa moja nyumbani kwake. Sasa tuje katika segment ya mwisho. Kwanza kabisa kwa upande mzima wa Suzy, ana pressure sana na alifika pale akamuumiza sana Sandra, akamuumiza kwenye kifua pale. Kama unavyojua Sandra pia huwa na matatizo ya moyo. Sasa kamuumiza kinomanoma, anaugulia maumivu. Sasa kitu hiki pia kinatengeneza mwanzo mpya ambao kwa sasa kwa asilimia kubwa tuje katika ile segment ya mwisho kwamba je, atafukua? Atafukua? Hilo ndio swali ambalo lililopo. Hapo atapata wasiwasi mkubwa sana, na siku zijazo hapo sasa ndipo ambapo atakapoanza kufuatilia sasa rasmi kwamba nini kilichopo pale. Kwa hivyo punde si punde siri itakwenda kufichuka mdogo mdogo. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane na saa mwingine. Asante kwa na mimi. Suzy anamuuliza mamdogo wake kama ameshakwisha kulima, lakini hajui kama hiyo ndio njia ambayo anazidi kumpa wasiwasi na kumwongezea ujasiri wa kuweza kufikiria pia kwamba je, kwa nini huyu kakazania kwamba kulima kulima, kuna nini ambacho kipo nyuma pazia? Basi hicho ndicho ambacho kinachokwenda kujili, na muda sasa ule wa Suzy kuweza kukumbuka hatimaye umefika, hatimaye umefika. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, basi moja kwa moja niweze kualika tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, niweze kujuza yale ambayo unahitaji kuweza kuyafahamu zaidi na zaidi. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike tuweze kuangazia uchambuzi, niweze kufahamisha mambo mengi kadha kadha ambayo yanakwenda kujili katika hatua inayofuata. Basi moja kwa moja, asante na karibu. Sasa kabla sijazungumzia kuhusiana na kile ambacho mama mdogo wake na Suzy anachokwenda kukifanya hapo, kwa sababu anahitaji kuweza kupalilia, lakini ni wakati ambao tunafahamu kabisa kwamba katika maeneo hayo hayo kwa nyuma kidogo ni sehemu ambapo amemchimbia, alimzika moja kwa moja mama yake na Suzy ambaye ni Abigail, aliweza kumzika maeneo hayo hayo. Sasa anapata wasiwasi mkubwa sana kwamba kama ikitokea huyo mdogo wake akaja akafukua hapo. Sasa mdogo wake huyu pia ni mtu mzima, kwa hivyo kuna namna ambavyo anafikiria pia. Tunasema kuna ile katika falsafa kuna baadhi ya maswali ambayo kila mtu huwa anajiuliza kwamba kwa nini huyu, kwa nini huyu. Tunaita hii ni critical thinking, kwamba anakuwa na uwezo mtu wa kujiuliza maswali kwamba kwa nini huyu ananikatalia hiki, kwa nini huyu amekazania hiki. Basi hicho ndicho kitu pekee ambacho kipo na ambacho kiufupi kinazidi kuleta wasiwasi mkubwa sana na kitamfanya huyu ambaye ni mdogo wake na Suzy apate mawazo na kuanza kufikiria namna gani hasa kuna namna gani ya kuweza kufukua. Kwa hivyo moja kwa moja kwa upande wa Suzy hivyo anakwenda kupitia wakati mgumu sana ambao kiufupi sijui itakuwaje, yani ni muda wa kukumbuka sasa kwa upande mzima wa Suzy. Sasa tukiachana hao ni kwamba kwa sasa mambo ni moto kweli kweli. Tulipata nafasi ya kuweza kumuona Zumba moja kwa moja akipata wasaa kuweza kufanya maajabu yake. Tumeona Suzy ambaye ni Naomi Alikuwa ameenda. Sasa kiufupi ni kwamba alikuwa amejipeleka machinjioni kwa sababu kilichomkuta kule hakutegemea kabisa. Amevutwa akapelekwa chumbani kwa nguvu na gari lake lote, ujanja wake wote ukamuishia. Basi alijua akienda pale na mbwembwe zote za magari na nini, huenda akamkomesha sana. Na hii ipo, kuna wanawake ambao unakuta anaenda kwa maex zao kwa lengo zima la kuweza kuwakomesha wasiwatafute, lakini akishaenda huko basi anavutwa tu, anapelekwa pelekwa ndani tu kirahisi rahisi, mwisho wa siku apigi hata kelele yoyote. Mwisho wa siku akishapelekwa ndani, lote lile linakuja kutokea. Hii yote inakuwa ni kwa sababu ya ile ukaribu na mazingira ambayo yaliyopo. Sasa tunaambiwa ni kwamba Zumba ndiye aliyesababisha hadi Naomi akasoma, akampambania, akakuwa hapo, yani kwa asilimia kubwa akatumia pesa zake zote. Sasa Naomi anasema pesa sio issue, kwamba nakupa kitu chochote ambacho unachokitaka. Kama ni pesa unazihitaji basi usiwazi, mimi nitakupatia. Lakini Zumba anasema kwamba hapana, nahitaji heshima yangu. Heshima yangu ni ipi? Basi ndio ile akapelekwa chumbani. Anasema kwamba ataendelea hivyo hivyo hadi pale ambapo kwa upande wake binafsi ataona ni sahihi au ni mwisho.